Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Nitakusinyale kabla dakika 5 6 kabla almia.
Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kwanza tunazitoa shukurani za dhati kutoka ndani ya moyo kwa wale ambao waliandaa kikao hiki katika vikao vya kheri. Ni wachache wenye kufikiria fikra kama vile hizi, bali wengi fikra zao huenda mbali sana, wakafikiria mambo mengine na mengi yanakuwa ni ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah ametuchagua sisi tuwe ni wenye kuhudhuria hapa. Namuomba Allah kwa sote ambao tumehudhuria hapa, tukigusa mawe ageuze dhahabu, na tukigusa mchanga augeuze fedha, tukigusa majani ayageuze maero na madolari na maruble na mayuan na marundi, na siku ya Kiyama tufufue pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mada za siku ya leo mashekhe zangu watazizungumza, mimi ninawaandalia uwanja ili ni uandae moyo wangu, na ninamwomba Allah na uandae kadhalika na moyo wako, ili mafunzo ya leo tupate kuyapokea kwa usawa. Ni suala ambalo ninaiuliza nafsi yangu, unamtegemea nani katika maisha yako? Nani ambaye unayemtegemea? Mmoja katika viongozi waliopita zama hizo alikuwa anaitwa Ahmad ibn Tulun katika mji nchi ya Misri. Alikuwa ni kiongozi muuaji mdhulumati wa kupita kiasi. Kwa dhulma aliyokuwa akiifanyia watu, ilifikia takriban watu waliteremsha orodha ya watu 18,000 aliwaua kwa njaa.
Bila kula, sio kumpiga risasi, mtu anakufa kwa njaa. Na hapakuwa mtu wa kumkabili kwenda kuongea naye kumwambia bwana kiongozi, au unayafanya ni kinyume. Maana walikuwa wanamjua ukitokea mbele yake, bimaana wewe ni condamné à mort, tayari na wewe umekufa. Lakini mmoja katika waja wa Allah alikuwa anaitwa Abul Hasan rahimahullah, alikuwa ni mmoja katika wanawazuoni wenye ambao tegemeo lao ni Allah tabaraka wa taala. Akasema kwa kweli hali imepita kiasi, na kunyamaza kwetu yaonekana kwamba kama kwamba tumekiri na tuna support anayoyafanya. Ilimbidi asimame, kajipanga sawasawa, akaelekea mpaka nyumbani kwa kiongozi, kaomba ruhusa kwa majeshi mlangoni, wakamruhusu, akaingia mpaka akafika mbele ya kiongozi. Hadithi moja ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam iliyomsukuma pale Rasul alipotangaza akasema, afdalul jihadi, kwamba jihadi bora kalimatul haqi inda sultanin jair, ni neno la ukweli kulitamka mbele ya kiongozi dhalim, kiongozi muuaji. Akafika mbele yake akamwambia, mimi nimekuja hapa, kimenileta ni kuja kukunasihi, wewe ni binadamu, unayoyafanya hayaendi sambamba na kitabu cha Allah na sunna za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nitaka nikunasihi, rejea kwa Mola wako, umeruka mipaka, umepitiliza. Yani kadiri anavyozungumza ndivyo ghadhabu inapanda kwa yule kiongozi. Roho yake haikuwa na nafasi ya huruma, asira ikampanda mpaka kutopa, akamwambia basi basi, ishi hapa. Yani kimekutoa kwako wewe ni kuja kuninasihi mimi? Akasema ndio. Akamwambia basi subiri nikuoneshe nasaha yangu jinsi ninavyoipokea. Kaamrisha majeshi, likafunguliwa mlango, madirisha akafunguliwa, palikuwa chumba ndani yake simba iko mle, kila siku inakuwa na njaa na haikuwa inakula chakula kingine isipokuwa binadamu tu. Yaani ukimkosea anakuingiza mle. Akaambia mpelekeni huyu shekhe kule. Wakampeleka, watu wote wakainamisha macho chini, maana mlango ukifunguliwa unasukumwa mle ndani tayari, kisha watu wanakuwa wanatazama. Ingekuwa wakati wetu wenye kukamere wangekamere pale wakaposti, wenye kuposti wakaposti na nini na kadhalika, watu wakawa wanatazama. Sheikh alivyoingia ndani akafika sehemu akakaa chini, simba ikatoka kule nakimbia kwa kasi, akakaa chini ameinamisha macho yake chini. Simba ikafika mbele yake, inakoroma, inafoka, inaruka, inasogea mbele, inarudi nyuma, inasogea mbele, inarudi nyuma. Sasa watu wanashangaa, mbona haimsogelei? Inasogea, inakoroma, inarudi kule, inazunguka kulia, inazunguka kusoto. Ikaja mwisho ikawa inamlamba, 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 baadaye ikarudi nyuma, ikakaa kule chini, ikatulia. Yule kiongozi akashtuka, sala, hili ni mara ya kwanza tukio kama vile hili, kuna nini hapa? Ndugu zangu, katika maisha ukimkosa Allah umefeli wallahi. Madha wajada man faqada Allah. Utajigambaje ujipige kifuani eti nimepata nimepata, hali ya kuwa huna Allah katika maisha yako. Wa madha faqada man wajada Allah, na utajutaje uliye uone kwamba una hasara wakati uko na Allah. Simba ikatulia, wakaifukuza kule, wanaisukuma ije huku, inakataa, mpaka kiongozi akaamrisha, mwendeni mfungulie mlango, mwambie atoke ule sheikh. Sheikh akatolewa, akaja mpaka mbele yake, ametulia kabisa, roho baridi. Kiongozi akamtazama akamwambia, wakati ile simba ilikuwa mbele yako inakoroma inafoka, wewe ulikuwa unafikiria nini pale ulikuwa unainama chini? Akasema, ule wakati ilikuwa nanilamba, fikra yangu tu nilikuwa najiuliza, hivi ukonda wa simba ni najisi Au sio najisi? Yaani nikitoka hapa nikitakusali nitapaka maji au tasali hivyo hivyo? Yule kiongozi akamwambia, ndio fikra ulikuwa? Akamwambia ndio. Kwa nini? Hata simba ni kiumbe katika viumbe vya Allah, na mimi nimetoka nyumbani kama alivyoniambia Mtume, nimeomba dua, nimemtegemea Allah. Bismillah, tawakkaltu ala man, ala man, ala Allah. Sikuwa na wasiwasi, najua yatakayotokea hapa. Basi kiongozi akainama, akaona hana la kufanya, akamwambia basi nashukuru kwa nasaha yako, ondoka mbele yangu. Maana kiongozi alikuwa anaikaa, anaona miguu yake mwenyewe inaanza kutetemeka, na huyu mtu ambaye simba imeokopa akinitazama macho hapa, mimi naweza nikaondoka. Atawakkul wa thiqatu billah, kumtegemea Allah na kuwa na confiance na Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, laqad aflaha man wa anjaha man kana i'timaduhu wa tawakkuluhu ila Allah azza wa jalla. Amekwisha faulu na amekwisha fuzu yule ambaye segemeo lake na tegemeo lake ni Allah tabaraka wa taala katika maisha. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, walaqad khaba wa khasira man kana lujuuhu wa tawakkuluhu ala makhluqin dhaifin mithlihi, na amekwisha ipata khasara na kafeli kabisa, ukweli wa kufeli yule ambaye tegemeo lake, egemeo lake, majivuno yake, kimbilio lake ni kiumbe kama vile yeye, kiumbe mfano wake. Fatawakkulu ibadallah an ya'tamida al-abdu ala Allahi wahdahu, kumtegemea Allah ni pale mtu mambo yako yote unayasegamiza kwa Allah yeye peke yake. Fi jamii umurihi, unayasegamiza mambo yako yote kwa Allah. Fima yarghabu min alhajati, katika yale unayoyahitaji katika mahitajio yako, mambo ambayo unatarajia, mambo ambayo unapenda uyapate, mtegemee Allah pekee. Wa fima yahdharu wa yakhafu min alafat, hata katika yale ambayo unaokopa na una hofu ya kwamba yakikupata ni majanga, mtegemee Allah. Wa fima yafaluhu taqarruban min azallati wasayiati, bali hata katika yale ambayo wa fima yafaluhu taqarruban ila Allahi ta'ala, hata yale ambayo unayafanya katika kujikurubisha kwa Allah ili uyafikie, mtegemee Allah. Wa fima yajtanibuhu min azallati wasayiat, bali na yale ambayo unatarajia unamuomba Allah akukinge kutokana na mambo maasi anaweza kufanya wewe ukapoteza msimamo. Yote hayo ni kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anatupa kisomo. Alikuwa kila siku akitaka kwenda kulala anaiomba dua hii, Allahumma ya Rabbi. Sikiliza maneno, na sisi tuna dua yetu chafuka ni kufue, kauka ni kuvae, chanika ni kushone. Mimi nitaianza afu mtamalizia. Bismika Allahumma. Mmesirika eh? Yani maisha yako ndio hiyo hiyo tu. Msikilize Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, annahu kana idha arad idha akhadha madja'ahu, alikuwa akienda kitandani kwake kwenda kulala nabii wakati wa kulala, maana usiku ndio wakati wa balaa sana, wakonikoni, warozi, wezi, majangili ndio wanaamka. Nabii yuko kwenye kitanda, alikuwa anamuomba Allah, anasema Allahumma, e Mola wangu, inni aslamtu nafsi ilaik, nafsi yangu Allah naisalimisha mikononi mwako. Wawajjahtu wajhiya ilaik, uso wangu Mola wangu nauelekeza kwako. Wafawwadtu amri ilaik, Nasegamiza mambo yangu yote kwako Mola wangu, raghabatan wa rahabatan ilaik, nayo yataraji nayo yaokopa yote Allah tabaraka wa taala nayaweka mikononi mwako. La maljaa wala manja illa ilaik, hakuna makimbilio, hakuna maokokeo isipokuwa kukimbilia kwako Allah tabaraka wa taala. Riwaya nyingine ikaongeza neno lenye utamu, yani nikilisema kama ukusikia, kama uko unatafuna tofi kinywani kama alivyosema shekhe, basi ni hatari. Mtume alikuwa akisemaje? Wa asnadtu dhahari ilaik, Mola wangu mimi nalala, lakini mgongo wangu mimi si usegamizi kwenye kitanda, kwenye matela, si usegamizi kwenye godoro, lakini mgongo wangu na usegamiza kwako, mimi nalala. Aje mrozi leo watu tumekaa, mtu anakuja mbele yako anaeleza kwa kasi, anatetemeka, sijui nimeota watu bufupi na watu birefu, mara nyoka zimenikimbiza. Utakosaje kuota hayo? We maisha yako tu, we ni wewe, ni wewe tu. Umejiita ati wewe ni mchoma kichwa. Mimi uliza, kuna kina mama wanajiita ati ni mama kilo. Sio mchezo. Unaona si ni mchezo? Kaulize, watakwambia si ndio kina nani. Dhaifatun, maskini. We ni nani? Nani asiyokujua? Makhluqatun dhaifa, kiumbe dhaifu. Awaluki nutfa wa akhiruki jifa, mwanzo wako ni maji ya uzazi anafanana na makamasi. Alafu upinge we, tia mkono juu, sema mimi sio hivyo. Wa akhiruka jifa, na mwisho wako ni mzoga, utakufa utaoza wewe. Mtegemee Allah akubadilishie maisha. Rasul ana kitandani anaomba dua kama vile hiyo, mambo yake yote anamkabidhi Allah. Utakosaje kujiotea huko unatembea na malaika? Au umeenda kutembea Maka unakirimiwa misosi kule unakula? We lazima uote hizo ndoto zako kwanza. Umeshinda asubuhi masinema, sijui bizombi, sijui ni nini, afu unataka wote maswahaba. Fatawakkulu ala Allahi falmutawakkalu ala Allah, mwenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Falmutawakkilu ala Allahi huwa alladhi ya'lamu anna Allaha kaf, ni yule ambaye mwenye kumtegemea Allah ni yule ambaye anajua kwamba Allah ndiye ambaye anamtoshelezea katika maisha yake. Kafili ndiye mlinzi wake, ndiye msimamizi wake. Yathiqu rizqahu, riziki yake anakuwa na confiance, anajua iko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Mudabbirun amra, Allah ndiye mwenye kuongoza na kuendesha mambo yake, anaielewa hayo kabisa, yamo ndani ya moyo wake. Wala yatawakkal ala ahadin siwa, hamtegemei yeyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na leo sisi kuna wale ambao anakae riziki yake azima. Kuna watu akili zao hazina akili, Mashoti kabisa, akipasua katika azima yake, ndani yake mna ngozi ya kiburuburu, makucha ya kijorowe, manyoya ya sungura. Yani akili yako wewe imepinda kabisa, kisha unapewa hicho eti ndio kitakuhifadhi. Unapewa masharti, usiingie nayo chooni. Ukitaka kuingia chooni unaiacha nje, na chooni unaomba dua Allah kukinge na mashaitani. Sasa atakaye kukinga mle ni nani? Na wewe Mungu wako ushamwacha nje. Pale kwenye akili za washirikina ziko kichwa chini, miguu juu. Mtegemee Allah tabaraka wa taala. Mwenye kumtegemea Allah huwa insanun mustaslimun lirabbihi, ni yule mwanadamu ambaye kajisalimisha kwa Mola wake, amejipinda kwa Mola wake, mu'tarifu annahu la haula lahu wala quwwata illa billah, anaishi na anajua kwamba mimi sina chochote ninachoweza, tegemeo langu na mambo yangu yote ni kwa Allah tabaraka wa taala. Fi hijratihi ila almadinati kana alayhi salatu wassalam ni'mal mutawakkil ala Allahi wal mu'tamid.
Alaihi. Katika hijra yake Mtume kuhama kutoka Maka naelekea Madina, alitupa kisomo cha kumtegemea Allah. Wameingia ndani ya pango, wanajificha. Washirikina wanakuja pango, hakuna mlango, wanakuja wameikaa juu, wako wanatafuta, wanamtafuta. Qala Anas ibn Malik radhiyallahu an, Anas ibn Malik anasema inna Aba Bakrin Siddiqi hadathani, alinieleza Abu Bakr Siddiqi radhiyallahu anhum jamia, anasema nadhartu ila aqdami almushrikina ala ruusina, nimo ndani ya pango naiona miguu ya washirikina iko kwenye vichwa vyetu, yani mmoja wao tu akiinama tu atatuona. Wa nahnu fil ghar, sisi tumo ndani ya pango. Fakultu ya Rasul Allah, Abu Bakar woga akamwingia akamwelekea mbora wa viumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe wa Allah, lau anna ahadahum nadhara ila qadamaihi, mmoja wao tu akiinama tu chini ya Rasulullah, watatuona ya Rasulullah, watatuona. Mtume akamgeukia akampa kisomo na kisomo kwa umma mzima. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Bakri, ewe Abu Bakr, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, unafikiriaje Abu Bakar? Wewe unaweza tuko wawili tu, watatu wetu hapa ni Allah, na wewe uko mwenyewe. Wapili yako ni nani? Wapili yako ni nani? Mwenye na mtoto wake Ulaya, ule ndo baba ndo mama, akili yako yote iko kule. Pakitokea msiba kule utachanganyikiwa. Mtegemee Allah tabaraka wa taala, nguvu yako jivunie ni Allah. Rasul anampa mfano Abubakar, anamzindua Abubakar, hatuko wawili, sio sisi wenyewe, Allah yuko pamoja nasi. Aba Bakr Siddiq. Wadhalika yaqulu subhanahu wa ta'ala, ndio maana Allah akatangaza katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh yaqulu li sahibihi la tahzan la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha waja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Maneno ya Allah tabaraka wa taala, Suratu Tauba aya 40. Idh yaqulu lisahibihi la tahzan, anakumbusha Rasul alivyomwambia rafiki yake Abu Bakr Siddiq, wamo ndani ya pango, Abu Bakr anatetemeka, ya Rasulullah, wakiinama watatuona. Mtume anamwambia la tahzan, usihuzunike. Na mimi naiambia nafsi yangu, nakupa na wewe ujumbe, maadama utaishi na Allah usihuzunike, maadama utakuwa na Allah, anatosha Allah tabaraka wa taala. La tahzan. Kisha akaweka ile maiyatun khassa, inna Allaha maana, hakika Allah yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi. Na wewe unaweza ukajipiga kifuani kwamba unaye Allah katika maisha, unaye. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua hapa. Kuna mwenyewe yeye hana Allah, ana mfumo wake. Mwingine anakaa chupa, kuna makaratasi yamewekwa mbele ya mlango pale, ile ni bomu. Akili kiko kichwa chini, miguu juu, maskini. Unaye Allah katika maisha. Allah Rasul Allah anasema akateremsha utulivu katika nafsi na akawatia nguvu kwa kikosi jeshi ambalo hawakuliona, makomando kutoka mbinguni Allah aliwateremsha. Naam, ndugu zangu, haya ni maisha waaminifu. Ukiishi unamtegemea Allah, unatembea na walinzi, wallahi wanakutega vitu njiani.
Sio kwamba tutapita pembeni, unavitambuka, unavikanyaga na unaendelea zako salama. Habari zinazagaa mjini, yule mama ni mchawi. Kwa nini? Wameshindwa, wameshindwa kwa kuwa uko na Allah. Allah akalifanya neno la makafiri kuwa ni chini na neno lake kuwa juu. Kwa nini? Wallahu azizun hakim, Allah yeye ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye hikma. Watukufu Islam, mshairi akatwambia katika maneno mazuri sana, napenda tuyachangie. Akasema, tawakkal ala rahmani fi kulli hajatin aradta fa inna Allaha yaqdi wa yaqdiru mata yurid dhul arshi amran li'abdihi yusibahu wama lil'abdi ma yatakhayyaru qad yahlaku al-insanu min haythu amnihi wa yanju biidhni llahi min haythu yahdharu. Shairi anasema tawakkal ala rrahmani fi kulli hajatin, mtegemee mwingi wa huruma katika shida zako zote. Arata, ni kweli uko na volontaire, ni kweli kuna kitu unataka, ni kweli kuna kitu unahitaji. Fa inna Allaha yaqdi wa yaqdir. Wewe usihangaiki, elewa kwamba Allah ndiye mpangaji wa kila jambo. Mata yurid dhul arshi amran liabdihi, anapotaka Bwana mfalme wa arshi tukufu, anapolitaka jambo limfike mja wake, yusibuhu, analifikisha tu. Wama lilabdi ma yatakhayyaru, wala mwanadamu hawezi kuwa na khiari, hapana. Lakini sikiliza maneno mawili ya mwisho ya mshairi, qad yahliku al-insanu min haythu amnihi, kuna wakati mwanadamu anafia na kuangamia pale kwenye alikuwa anategemea kwamba ndo ataokokea. Wayanju biidhnillahi min haythu yahdhar, kisha anaokokea pale kwenye alikuwa anajua kwamba ndo ataangamia. Usi na wasiwasi, mambo yanavyoonekana sivyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Naam, wallahi yawe yawevyo, we mtegemee Allahu tabaraka wa taala. Nakumbuka dada yetu mmoja hapa kwetu Burundi, nikimsema jina mtamjua, lakini nalihifadhi. Anatumika kwa ONG zile kubwa kubwa zile. Sasa walikuwa wanapenda kuwatuma kwenda kutafuta vitu, kununua, kurangua vitu huko, kisha wanaleta pale, kisha wataenda kuvigawagawa sehemu tofauti vya pesa nyingi, wakagharamia dala 10,000 wanaenda kuchukua vitu. Sasa wabosi wenye walikuwa juu yake wakenda kununua hivyo vitu, wanatumia dhulma ndani yake, wanawalazimisha wale wenye vitu wapunguze bei kwa nguvu, ili kesho warudi tena kuwauzia wao. Lakini yule dada akaona hili jambo mbona ni dhulma hii, huyu mtu anasononeka, lakini kwa kuwa basi imebidi tu anatoa hivyo hivyo. Siku moja akamwambia tajiri wake, leo bwana, leo tutanunua kwa bei ya kawaida. Yule bwana akamgeuka akamwambia, mimi ndo boss, utafuata sheria mimi nataka. Akamwambia sisi wote ni watumishi, ni kweli wako juu yangu, lakini si wote ni watumishi, pana mwenyewe yuko juu yetu, si wote bwana. Hajakusudia Allah, anakusudia kiongozi wao kule kwenye shirika. Yule tajiri akamwambia, bwana, ukileta huyo mchezo na sisi hapa pote tunaona kikosi klike nzima tunapata hela kupitia hichi shirika. Halafu wanataka kujipandisha maimani sijui na Waislamu wenzako ndio wanakuwa wa kwanza kupiga vita. Tuondolee hizo imani hizo za uongo na kweli, tuondolee. Maana watu roho leo ni kwenye vitu tu, hawamtazami Allah. Yule dada akawa imara, akasema kwa kweli, maadama mimi leo tumeshiriki, mtafanya siku mimi siku, lakini leo haiwezekani. Basi wakanunua vile vitu kwa bei ya kawaida, lakini wakarudi wameghadhibika, wakamfanyia kitimbi. Huyo dada ndo alikuwa na stock, funguo za stock yeye ndio yuko nazo. Wallahi, waliamka asubuhi wanakutana vitu vyote, wanafungua stock, wanakutana stock imefungwa, wanafungua asubuhi hamna hata kikwasi, vitu vyote vimeibiwa. Watu wote wakamgeuzia macho yule dada, inaonekana ni wewe juu wewe ndo na funguo. Akasema jamani, mimi funguo kweli mimi ninayo, lakini mimi sikufungua wala sikuchukua vitu wala sikuja hapa. Akaambia hayo utaeleza, habari itapelekwa juu, lakini kabla kufikisha habari juu, tunakupa siku 3.
Za kurudisha hivyo vitu. Atavitoa wapi mtoto mwanamke? Wallahi, na ni dada mujtahida, anajitahidi, walillahi alhamd, na Allah ndiye anamjua zaidi, lakini uwinje wake tunaona kwamba anajitahidi. Dada alinama, machozi anamteremka, analia, lakini moyo wake unamwambia wewe unamjua, unaye wa kutegemewa, unaye muweza wa kila jambo, yajalu lmustahila mumkina, ambaye anayafanya ma impossible yanakuwa possible. Allah subhanahu wa ta'ala, yasiyowezekana yanawezekana. Kwa nini unahangaika? Akatulia, akainua mikono kwa Allah tabaraka wa taala. Baada ya dua zake akasikia fikra inamjia, inamwambia nenda Ruvumera. Allahu akbar, nenda Ruvumera. Dada kapanda gari akajielekeza Ruvumera. Kafika sokoni, aanzie wapi? Akaenda anauliza uliza anauliza uliza, kama vile mwana anatafuta vitu fulani. Hakuna nafasi naweza kupata hivi na hivi, mimi nilikuwa navihitaji sana. Watu wanasema hapana, hapana, hapana. Siku ya pili akarudi akauliza uliza. Siku ya tatu ndo ultimatum aliyopewa, siku tatu, la sivyo anafungwa na nyumba yake itapigwa sezi, maanake atalipa vile vitu vyote. Siku ya tatu ikafika, hajapata jawabu. Wakajikusanya jamaa, wakashauriana, wakasema tunamuongeza wiki. Wanajua hatavipata. Yule dada akarudi kule sokoni, anahangaika. Siku moja akamuona jamaa mmoja alikuwa anambia hiyo vitu kuna wenyewe wanapenda kuwa navyo. Yule dada akasema acha nimwambie ukweli. Akamwambia bana, ukweli ni kwamba mimi kuna vitu vimeibiwa, mambo ni kadha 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 kadha. Sasa ndugu yangu, yawezekana wanaviletaga hapa, ukiwaona namba yangu hii nipigie mimi, nitakuja na polisi, zawadi yako nono ipo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Panabaki siku moja wiki imalizike. Dada anasikia usiku saa 4 usiku simu inaingia. Dada, kuna nafasi naona wako naingiza ingiza vitu, ungekuja haraka. Dada aliamka akampitua mme wake, wakachukua gari haraka, wakapitua polisi, wakafika mpaka pale. Wallahi wakakuta ni vile vile vitu vilivyoibiwa kule. Halafu yule kiongozi wake ndo yuko pale amesimamia vile vitu. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Wanapanga vitimbi, lakini maadama uko na Allah, fasi inaonekana ndo utafia, utanusurika hapo hapo. Maadama uko na Allah, usisumbuki, usiangamize nafsi yako, usisononeki. Zungumza mara kwa mara, mara kwa mara. Wewe ndo unayejua hali yako jinsi ulivyoongea na Allah tabaraka wa taala. Ongea na Allah tabaraka wa taala. Hadithi ambayo nitamalizia, an Abdirrahman ibn Abi Bakra an abihi anin nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Naam, ndugu zangu, msikilize nabii wa Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Usahaba anatuambia alikuwa mtume akiomba dua ambayo mwenyewe akaita da'watul makrub, dua zile za wakati wa majanga na mabalaa. Uko maji marefu, yani maji yanataka kufunika sasa pua, ndo uondoke duniani. Usikati tamaa maadama uko na Allah tabaraka wa taala, mtegemee. Inua sauti kwa Allah, mwambie Allah. Alikuwa anaombaje Mtume? Anasema Allahumma, e Mola wangu, rahmataka arju. Sikiliza formule za dua min sayyidil anbiyai wa imamil mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha kwenda unahangaika mwa wale wafumu kule, sijui pako mtu alimpa akamwambia, utaamka usiku usome Yasini mara 70, kisha useme ya Qahar ya Qahar mara 9783. Kalale weye. Mtu anaamka asubuhi macho mekunda, wewe ulikuwa unawanga usiku, wenzako wamelala, wewe wameamka wametulia, wewe nini? Nilikuwa muibada. Kisha wanadanganywa eti Ni dua kubwa, dua kubwa. Dua ndugu zangu inatumika na nafsi yako, connection yako ikiwa iko imara na Allah, ni maneno madogo tu unayasema, Allah anatoa majibu. Na ndiye maana dua za manabii hazikuwaga ndefu. Ibrahim, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, moto unageuka. Nabii Muhammad, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, uwanja wa vita mambo yanabadilika. Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina, samaki namtapika. Kwa nini unahangaika? Tawakkal ala rahmani, mtegemee Allah. Rasul anasema, anatufunza dua, Allahumma, sema Muislam, rahmataka arju, huruma wako ndo nataraji Mola wangu, huruma wako. Sikiliza hili neno la kufuata, la takilni ila nafsi tarfata ain. Allah, usiniachi mwenyewe Allah, sijiwezi mimi Allah, usiniachi mwenyewe katika dharuba za dunia, usiniachi mwenyewe katika misukosuko ya dunia, usiniachi japo muda wa kupepeta jicho, japo muda wa kufumba na kufumbua, usiniachi hata muda mchache, kuwa nami. La takilni ila nafsi tarfata ain, usiniachi peke yangu japo kufumba na kufumbua jicho. Wa aslih li sha'ni kulla, nitengenezee Allah mambo yangu yote. Kisha unamalizia na kalimatu tauhid, la ilaha illa anta, hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki, hapana mola pasaye kutegemewa kwa haki isipokuwa wewe. Dua ye hasanahu al-Albani. Ndugu zangu, mimi nimesema kwamba nilikuwa naandaa uwanja ili mashekhe zangu waje sasa watufikishie mada rasmi. Nitapenda tu binafsi nisimamie hapa nikimwomba Allah tabaraka wa taala kwa haya machache ambayo nimeyazungumza yapate nafasi nafsini mwangu na nafsini mwenu. Allah na yote ambayo tutakayosikia hapa kwa mashekhe zetu yalete faida katika maisha yetu. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khairan.